Tahdhiru min asihri umuma, kila mmoja anatakiwa awe na tahadhari na uchawi kwa ujumla, uchawi wa aina yoyote. Usikae ukasema bwana, hakuna uchawi, mimi siamini mambo hayo. Mtume wako alirogwa, wewe huamini? Na ni hadithi sahihi. Alirogwa na Labidu ibn al-Asam, huyu ni Yahudu al-Madina, alitumwa amfanyie ushirikina mtume na mtume ukampata. Kataa hiyo hadithi kama mtume akurogwa, alafu unataka mimi siamini mambo hayo shekhe bwana, mnakuja na imani za umeambiwa kitu kimoja, uchawi upo, lakini imani yako hauwezi kukudhuru mpaka atake nani? Allah peke yake. Lakini uchawi upo, sio kwamba hakuna uchawi. Kwa hiyo inalazimika kwa kila mmoja awe na tahadhari na uchawi kwa ujumla. Wa min sihri tiwalati hususan, na awe na tahadhari na uchawi wa mapenzi, hasa hasa uchawi wa mapenzi. Wa rubama anna albadha, na huenda hakika ya baadhi ya watu, minna, miongoni mwetu ambao tuko hapa ndani, yastahi an yukallima ahlahu, anaona haya kwenda kuzungumza na mke wake, fi hadhihi almas'ala, katika haya mambo, khaufan, kwa kuhofia, min an yaqulu anta tatahimuna, wasije wake zake wakamwambia wewe watutuhumu, si tumekufanyia uchawi wa mapenzi. Alo, mwanielewa vizuri eh? Lakini yumkinu an tatalatafa, uwezekano upo wa kufanya upole fil ibara, katika mazungumzo ambayo utaongea na wanawake wale. Fatakulu mathalan, useme kwa mfano, sami'tu khatiba aljumaati alyawma, leo nimemsikia khatibu ambaye alikuwa akitoa hutuba Ijumaa yetu ya leo, yakulu, akisema kadha wa kadha, kuhusiana na jambo fulani na jambo fulani, wakaannaka la tadri, yani useme kama mfano haujui kama mke wako anakufanyia uchawi wa kimapenzi. Yani hii ni njia nakupa ili angalau ujumbe umfikie. Wengi humu ndani tumekuwa madede, hatukohoi kwa wake zetu. Leo jitu likipata mshahara wote anakwenda kwa mke wake, inshallah mke wangu mshahara ndio huu. Yani mwanamke ndo anampangia hii, inshallah utanunua credit hii hapa. Yani mke wako anakupangia maisha yako wewe. Wapo hawapo humu ndani? Bali linsana ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe ndo anajielewa. Kama haya unafanya ndani ya nyumba, hebu jiwekee alama ya kuuliza, haya mapenzi ya kweli? Yaani inafikia mahala shekh, mpaka baba au mama aliyekuzaa wewe anakupigia simu au anakuja mpaka nyumbani, mwanangu, nimekuja hali mbaya, tangu nisimamishwe kazi mambo sio mazuri. Sasa baba, nataka nikusaidie nini? Mimi nina ombi kutoka kwako. Haya, ombi gani hilo? Kuna wadogo zako wale, nguvu sasa hivi zimeniishia kuwasomesha. Sasa baba, nahitaji ubebe hili jukumu la kuwasomesha wadogo zako kama nilivyofanya bidii kukusomesha wewe. Haya, angalia dalili ya uchawi huo wa mapenzi sasa. Sawa mzee, nimekusikia, nitakupa jawabu. Alo, tuelewane eh? Nitakupa jawabu. Chuma kinamsubiri mke wake, anamuita mke wangu, we wajua mzee alikuwa hapa, nimemuona, mashallah. Kuna tatizo? Amekuja amenieleza moja mbili tatu. Haiwezekani. Kwa nini? Umesahau kama unanijengea nyumba kule nyumbani? Wazazi wangu wanalala sehemu mbaya, ile nyumba nataka iishe. Leo ukiamua kuchukua jukumu la kuwasomesha wadogo zako wale, nyumba yangu itaisha lini? Nimesahau mke wangu, wallahi umesema pointi hiyo. Basi nitajua mimi na mzee tutamalizana. Wewe bwege mkubwa wewe, ushalishwa uchawi una, yani mambo ya wazazi wako unakwenda kumshauri mke wako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hii ni miongoni mwa uchawi ambao kwamba leo unafanyika katika zama zetu za leo. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tujaribu kuyafanya yale ya kisheria, tuepukane na yale ambayo yatakwenda kutuweka pabaya mbele ya Allah jalla fi ula.